Kwenye kikao hiki naomba nizungumze yafuatayo. Nazungumza suala la uwazi. Watendaji wetu wa kata, naomba tuwe wawazi fedha zinapokuja kwenye kata. Nianza kazi rasmi Julai, nilishatoa maelekezo kwamba fedha yoyote inayopelekwa kwenye kata lazima watu wawili wapewe taarifa. Kwanza apewe mtendaji wa kata taarifa, pili apewe mheshimiwa diwani taarifa. Na hiyo fedha ikishaingia ibandikwe kwenye notice board mbili. Mtendaji wa kata, bandika kwenye notice board yako kwamba Masetu imepokea shilingi kadhaa kwa ajili ya kazi kadhaa, ili wananchi wakifika kwenye notice board yako waone. Na mwalimu mkuu, andika kwenye notice board yako ya matangazo kwamba shule imepokea fedha kadhaa kwa ajili ya matumizi kadhaa, ili walimu wote wajue kwamba shule imeingiziwa fedha, hakuna usiri. Kwa hiyo hili naomba nilisisitize la uwazi katika matumizi ya fedha, lakini pia uwazi na uwajibikaji katika kuunda zile kamati za mapokezi, kamati za manunuzi na kamati za ujenzi. Na muhakikishe kamati za manunuzi, kamati za ujenzi na kamati za mapokezi kunakuwa na uwakilishi wa wananchi wa maeneo haya. Na la mwisho ni suala zima la sisi watendaji tusimamie sheria kule kwenye kata zetu. Tusimamie sheria kwenye kata zetu pamoja na watendaji wetu. Tunawaita nyinyi hapa, maana yake tukiwaita nyinyi tunajua tayari taarifa zimefika kwa watendaji. Kuna mabaa yanafunguliwa zaidi ya saa 5 za usiku, wakati baa mwisho ni saa 6 ya usiku. Kuna watu wanapiga vigodoro usiku kucha, wakati mwisho kupiga vigodoro ni saa 5, saa 6 usiku. Kuna vurugu zinafanyika huko mitaani na nyinyi ndio wasimamizi. Sasa tusimamie hizo sheria. Tuambie watendaji wetu wa mitaa wasimamie sheria. Tuambie wenye viti wetu watusaidie kusimamia sheria. Kuna watu wanaamua kufunga barabara, hawana vibali vya kufunga barabara. Wakiamua tu kufiwa wanafunga barabara. Wamefiwa wamefunga barabara. Wana harusi tu wanaamua kufunga barabara. Wana shughuli yao tu wanaamua wanafunga barabara. Lazima nchi hii ijulikane kwamba inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Sio unafunga barabara kwa matashi yako. Ukijisikia kwamba kuna harusi unafunga barabara. Inawezekana barabara hiyo ni nyeti na haina alternative ya haraka. Kwa hiyo angalau kuwe na consultation ya ufungaji wa barabara na ijulikane inafungwa kwa muda gani. Lingine ni suala la watendaji kuwa kwenye vituo vyenu vya kazi kwa wakati. Nadhani nimetembelea kata 7 by surprise. Kata 7, kuna kata nimefika saa 3 imefungwa, saa 3 imefungwa, watendaji hawapo, na nikamwita mheshimiwa diwani akaja, na bahati nzuri nje akakutwa mwananchi anataka huduma. Kwa hiyo hii iwe mwanzo na mwisho.